Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahidun alkiram wasajiduna wasajidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji katika online ya Sheikh Othman Michael Online TV, leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu mpaka sasa wallahi lazilna ahya, bado tunapumua. Mbele yangu niko na mashaikh fi asrina hadha, niko na Sheikh Rajab. Ana kilma kidogo Sheikh Rajab, tumsikilize kidogo alafu nitarudi baada ya hapo. Karibu Sheikh Rajab.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ba'du. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo Sheikh wetu Sheikh Othman Michael ameeleza kwamba tuko hapa swafu ya kuwakilisha Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania katika studio hizi, tukiwa tumeleta ujumbe maalum na mahsus. Tarehe 13 ya mwezi wa 3 2022 tunakusudia kufanya dibeti kubwa kabisa iliyoandaliwa na Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Dibeti hii itashirikiana kwa ndugu zetu wa upande wa pili ambao ni Wakristo, maaskofu, wachungaji na wainjilisti ambao watakuja pale kwa lengo la kuweza kuelimishana ili kila mmoja aweze kuelewa nini ukweli kuhusu Pasaka. Na alhamdulillah tunaendelea na maandalizi hayo, lakini kama ambavyo ilivyokuwa ada kwamba kadiri siku zinavyokwenda tumekuwa tukitoa taarifa mbalimbali. Falillahi alhamdu, kuna baadhi ya maeneo tumekamilisha katika maandalizi, lakini kuna baadhi ya mambo bado tumekwama, na haitopendeza Muislamu popote duniani akasikia kwamba jambo halikufanikiwa kwa sababu ya mapungufu. Tukasema ni vizuri tukaendelea kuwafahamisha ndugu zetu katika imani popote walipo, ili wajue mapungufu hayo, na ikiwa Mungu atawajalia na kuwasaidia, basi tuweze kushirikiana katika kuweza kuyakamilisha hayo mapungufu ili shughuli ipate kufana. Falillahi alhamdu, mpaka hivi sasa maeneo ambayo yanakuwa na mapungufu ni kwenye upande wa kutoa habari, kwa upande wa matangazo kwa ukamilifu wake, lakini vile vile kwa upande wa viti. Ule ukumbi ni mkubwa sana, unachukua watu takriban 6,000, na watu 6,000 kuingia ndani maana yake tupate viti 6,000. Kwa hivyo gharama za viti hivyo kidogo ziko juu, na mpaka sasa bado hatujaweza kukamilisha. Lakini vile vile tuna wageni pale, kunatakiwa kupatikane chakula, na chakula hichi kitawasaidia baadhi ya wahadhiri na wageni watakaofika pale, pamoja na wanahabari ambao tumewalika katika tukio lile kubwa ambalo litakuwa live kwa takriban TV takriban 5-6 zitakazokuwa zimealikwa. Kwa hivyo haya na mengine ambayo yanaendelea kufanywa maandalizi kwa siku hizi zilizobakia, tumeona tuyalete kwako wewe mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki, ili na wewe ushiriki kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyokujalia. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile utakachotanguliza kwa ajili ya kheri katika mambo uliyoyafanya hapa duniani utayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa khairan, yakiwa ni bora zaidi kuliko ulivyofanya, wa a'dhama ajran, na ni malipo makubwa utalipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushirikiane kwenda kuunusuru Uislamu, tushirikiane kwenda kuupigania Uislamu, tushirikiane kwenda kuuhami Uislamu. Kwa nini Uislamu uanguke? Wewe Muislamu upo. Uislamu ushindwe kufikia hatua za kuueneza na kuutangaza, wewe upo. Hakikisha unatumia fursa hii kwa kidogo na kikubwa ulichonacho ili uweze kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah, tumesikia, lakini tunaye shekhe mwingine, Shekhe Rashidi Pilingu, shekhe ambaye miongoni mwa mambo Mwenyezi Mungu alomjalia kupitia kaseti hizi amejaza imani za wengi na kutububujisha machozi, miongoni mwao mimi, baada ya kutizama baadhi ya kazi zake ambazo amezifanya. Mwenyezi Mungu ambakishe insha Allah na amwekee katika mizani yake ya hasanati siku ya Kiyama. Sambamba na hilo, hebu tumsikilize angalau kwa dakika moja tu, tusikilize mkazo wake juu ya jambo hili, na insha Allah nitarudi tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Ndugu yangu ambaye unatufuatilia, wallahi amiri wetu ameelezea jambo, mimi nitafafanua kidogo. Ametumia neno debate. Pengine watu wengi hawajui debate ni nini. Ni mjadala wa baina ya Waislamu na Wakristo. Kutakuwa na pande mbili, Mashehe watakaa upande wa huku na timu yao, na Wakristo watakaa upande wa pili, maaskofu, wachungaji. Alafu kutakuwa na mada ambayo itazungumzwa pale kwa amani, mjadala ambao utaenda vizuri kwa amani kabisa, kwa dakika atakazopewa msemaji wa huku, waeleze nini ukweli juu ya Pasaka. Kwa hiyo mashehe wa upande wetu sisi, wale watakao kuwa wamechaguliwa na uongozi wetu, basi watatuwakilisha sote sisi, na wale vile vile atakayechaguliwa atawawakilisha wenzake kwa dakika zitakazokuwa. Kisha baada ya hapo kutakuja maswali na majibu. Kwa hiyo watapewa dakika za kuuliza, wale watajibu, alafu wataulizwa na wao watajibu. Ni kitu fulani ambacho kimewahi kufanyika kwa mara ya mwisho, nadhani ilikuwa Wakristo waliandaa hapa Dar es Salaam, waliandaa Wakristo kwenye kanisa lao, wakatualika na sisi tukaenda tukafanya, na kukatokea tukio moja ambalo halijawahi kutokea. Ulifika muda wa kuswali, tukaswali ndani ya kanisa mle, jambo ambalo kuna mzee mmoja akasema, hawa leo mithali wamekubali sie kuswali hapa, sehemu yoyote aliyosujudiwa Allah, hiyo sehemu baadaye kutageuka msikiti. Aliongea hivyo mzee mmoja katika kutupa ile nini kwa ushujaa ule kwamba wenyewe Wakristo sasa basi swalini tu hapa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili ni jambo zuri sana kuchangia kwako. Adalu ala alhaqi kafailihi, yoyote mwenye kusaidia, mwenye kuwezesha kwa njia yoyote ile, basi thawabu zake na malipo yake ni sawa na wale watakaofanya vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anamwambia Ali ibn Abi Talib ya kwamba wewe ukisababisha mtu mmoja tu katika maisha yako, mtu mmoja tu kwenye maisha yako akaacha dini yake akaingia dini ya Kiislamu akawa Muislamu, malipo yake yanakutosha kuingia janna. Kwa hiyo hawa watasimama kueleza, mtu akaona haki akaifuata, lakini wewe uliochangia umesababisha. Kwa hiyo hutokosa ndugu yangu, hata ulikuwa popote duniani, itatufika tu, itatufika tu. Maelekezo ya kutuma nafikiri yanaonekana katika kioo na ufafanuzi utatolewa zaidi. Mimi sina mengi zaidi, ila nawahusia walioko karibu wasikose kufika uwanja wa Sabasaba wa maonyesho. Ndani ya ule uwanja wa Sabasaba wa maonyesho, ndani yake kuna ukumbi ambao ni katika kumbi kubwa katika Dar es Salaam. Ukumbi unaitwa PTA, uko ndani ya uwanja wa Sabasaba maonyesho pale Mtoni kwa Azizi Ali. Kwa hiyo walio karibu Dar es Salaam basi wajitahidi tarehe 3 mwezi, tarehe 13 mwezi wa 3 siku ya Jumapili asubuhi saa 2 wafike katika eneo. Walioko mbali msikose kufuatilia katika channel za online ambazo zitakuwa zinawaonesheni bwana. Kwa hiyo tunawaombea kheri, Mungu awafanyie wepesi, mtu angalie kwa huruma jambo hili ni la wote, lisije likaharibika alafu baadaye mkasema hamkutuambia. Wabillahi tawfik.
Mambo mazuri mashallah. Na Sheikh Dimoso, hebu kidogo ajaze nyoyo za watu katika hili angalau kwa nusu dakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zanguni, dini ni kushirikiana. Kidole kimoja hakivunji chawa. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaopigania dini, kwa kila mmoja ahakikishe anavunwa katika Uislamu. Kwa hivyo ukimwona mwenzako anatangulia katika jambo la kheri, hana uwezo wa kutangulia isipokuwa anategemea support kutoka kwako. Huu ndio utaratibu wa dini mpaka dini imetukuta. Maana yake Mtume sallam ameshirikiana na timu za maswahaba mpaka leo akitajwa tunasema radhiallahu anhum. Basi na sisi tutumie nafasi yetu ya kuwepo duniani, hebu tuijenge akhira yetu. Fursa ndio hii, hebu tupeni nguvu, tukitangulia na ninyi ndio muwe wa kututanguliza. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia yupo Sheikh Mwaipopo na yuko pembeni na mwenzie atamtaja nani, naona atampasia angalau atujaze uungu kidogo katika jambo hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wa online TV, nayeongea naitwa Ustadhi Abubakari Jairi Mwaipopo. Abubakari Jairi Mwaipopo, bila shaka utakuwa umesoma jambo kwamba huyu hakuwa Muislamu. Mimi sikuwa Muislamu, na biidhnillahi karim Nimeweza kuwa Muislamu kupitia wahadhiri hawa ambao tarehe 13 ya mwezi wa 3 2022 wanaenda kufanya kazi kubwa ya kuweza kuwadhihirishia wale ambao mpaka sasa hivi hawajabahatika kwa Uislamu, na inawezekana ujumbe ulikuwa bado haujawafikia, lakini kupitia uwezeshaji wako kwa ajili ya kuwatia nguvu hawa ndugu zangu, inaweza ikasababisha ama ikapelekea akina Mwaipopo kama mimi wakapatikana wengi. Faida iliyoje kwa wewe ambaye utatia nguvu kwa mali yako katika kuwawezesha ndugu zetu hawa ama sisi wahadhiri ambao siku ya Jumapili ya wiki hii hii tunaiongelea, ambayo kesho ni Ijumaa, inayofuata ni Jumamosi, Jumapili ya muda ya kuanzia saa 2 mpaka hapo tutakapokuwa tumehitimisha, tunaenda kufanya mjadala ambao ndio key ya imani ile ambayo mimi nimeiacha nikaingia katika nuru ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia mahubiri haya. Lakini mahubiri ya amani kabisa, ni mahubiri ya amani kama ambavyo Uislamu umesisitiza juu ya swala la amani kubwa. Tunakuomba Muislamu, tunakuomba Muislamu wa ndani na wa nje, ambao bila shaka utakuwa unatufuatilia kupitia TV mbalimbali zitakazorusha haya tunayoongea, kuweza kutupa sapoti. Tuko nyuma sana katika maandalizi. Maandalizi yetu ni makubwa, kama ambavyo huko awali tulishatangaza bajeti nzima ilikuwa inahitajika milioni 15, lakini mpaka sasa hivi tumefeli, tunadaiwa milioni 6 ili kuweza kufanikisha bajeti nzima. Wewe unaniona na unayetuona, tunakuomba kwa chochote, kwa chochote wekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wekeza kwa ajili ya Allah. Kila mmoja tumeambiwa na Mtume, mwenye elimu atumie elimu yake katika kupeleka mbele Uislamu, mwenye nguvu basi atumie nguvu zake katika kuhakikisha Uislamu unasonga mbele, mwenye mali kadhalika, wekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba Uislamu unasonga mbele. Malipo ni makubwa sana kwa wale watakaokuwa wenye kusaidia jambo hili ili kuweza kuwavua akina Mwaipopo wengi waingie katika Uislamu. Siku ya mwisho tusije tukakabiliwa na maswali. Yapo maswali mbele ya Mwenyezi Mungu kusoma katika Qur'ani sura ya 7 aya 6. Tusije tukakabiliwa. Kwa inshallah khairi, nadhani ujumbe wangu utakuwa umeeleweka, utakuwa umeeleweka vizuri inshallah khairi. Mwenyezi Mungu atuafikishe tuweze kulifanikisha hili jambo, lakini kwa msaada na taufiki ya Allah kupitia Waislamu wenyewe ambao ni wewe pamoja na mimi inshallah khairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Kwa majina naitwa Ibrahim Muhammad Bakonzi, ni muhadhiri kutoka Umoja wa Wahadhiri wa Dini ya Kiislamu nchini Tanzania. Watu wamekwisha sema mahitajio na lengo la kuwepo katika channel hii ya Sheikh Othman Michael. Makusudio makubwa yameshaelezwa na kila mmoja amesikia kwamba lengo kubwa ni kukuomba nguvu muumini wa dini ya Kiislamu, kwa sababu ni wajibu wako kulifanya hilo. Na mpaka hivi tunavyozungumza siku zimekwisha, yani maana yake tarehe 13, unaona mwenyewe kwamba tarehe 13 ya mwezi huu, sio ya mwezi wa 4, ni ya mwezi huu wa 3, maana yake siku zimekwisha. Kwa hivi unavyotusikiliza muda huu, angalia sasa hivi kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha muda huu huu, hakikisha unaweza kukituma kinatufikia katika muda huu, ili kikiingia tu maana yake wakati huu kitakwenda kutolewa kuendeleza majukumu ambayo hivi sasa yanahitaji nguvu yako wewe. Na kuomba ndugu yangu Muislamu, jambo hili ni wajibu kwetu, limesukumwa, limeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, limeelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na umuhimu wake kila mmoja anajua. Hakuna jambo muhimu katika ulimwengu wa Kiislamu kama jambo la kuutangaza Uislamu. Kutangaza Uislamu ndio jambo namba moja kabisa muhimu kwa kila mtu awajibike katika hilo. Kwa hiyo insha Allah tunakuombeni tushirikiane pamoja katika jambo kama hili. Wa ulahuna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti ya dhahabu, mashallah. Alhamdulillah. Lakini pia na Sheikh Shafi alikuwa na haya ya kusema. Karibu Sheikh Shafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi niwaombe Waislamu kwamba tulifanikishe hili jambo ili tuweze kwenda kuutetea Uislamu, kwa sababu hiyo ndio fursa ambayo tulikuwa tunaitafuta kwa siku nyingi sana, fursa ambayo hususan na mada tunayokwenda kuzungumza ni mada tata na mada ambayo tunataka tuifahamishe dunia kwamba nini maana ya Pasaka, kwa sababu ukizungumza hii mada, wenzetu upande wa pili wao wanadai kwamba Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, lakini sisi katika Qur'ani Mungu anasema wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibnu Maryam rasulullah. Mungu anasema wama qataluhu wama swalabu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Kisha mwisho anasema wama qataluhu yaqina, kiukweli kabisa Nabii Isa hakuuawa. Sasa tunakwenda kuwaonyesha jamii kwa mujibu wa vitabu. Sisi ni wataalamu wa Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Tunakwenda kuionyesha jamii katika vitabu vyote, lakini kila kitu kunakuwa na gharama. Gharama zimekuwa kubwa mpaka tumekuja kwa Sheikh Othmani, maji yashafika shingoni hapa, tukasema tutumie kwa Sheikh Othmani naye kuwaambia dunia kwamba jambo la dini linatakiwa lifanyika. Likifeli hili jambo, kuna hatari Mungu akafelisha mambo yetu, lakini na imani haliwezi kufeli kwa sababu Waislamu wapo na wapo ambao Mungu kawapa uwezo, na inshallah wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote mnachotanguliza cha kheri mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hivi sasa niseme kwangu mimi ni saatu sufur, ni muda umekwisha, na wala dina liman ahda la, hana dini yasiokuwa na promise. Siku ya jana tuliahidi katika masjidi kwamba tutakuwa na mhadhara sehemu kadha wa kadhaa, na muda umesonga sana, lakini kwa sababu mimi ndo tena mwenyeji na hawa ndugu zangu ni wageni, takrima yao lazima niseme kijineno katika kuakid haya masala bas khalas. Hili jambo lina asli hata katika as-salafia na lazima tuliweke wazi kwa nukta moja tu basi. Kwanza sisi tuna taklifati ya kulifanya jambo hili. Hadith Quds, Mwenyezi Mungu analalamika asema, sabani ibnai adama ayi shatamani ibni adama an taqula ittakhadha arrahmanu walada, amentusi amenitukana mwanadamu kwa kusema mimi nimejifanyia mtoto. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema yeye Allah ni mpweke, na haijaja qul huwallahu wahidun ikaja thaniyan thalithan, lakini ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. Wapi binadamu kamtukana Mwenyezi Mungu? Katika Suratu Tauba aya nambari 30 Mwenyezi Mungu anasema waqalatil yahudu Uzairun ibnullah waqalatin nasara almasih ibnullah. Wazi wazi Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Allah, lakini wazi wazi Manasara nao wakasema Isa ni mwana wa Mungu. Dhalika qauluhum, vivyo hivyo maneno yao, yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qabl, wanafananiza wanakompea na makafiri waliopita kabla yao. Ina maana watu wa zamani waliopita wengi walikuwa wakidai madai haya kwa wingi, lakini wengine walikuwa hawasemi Isa wala Uzair, wao walikuwa wakisema walmalaikatu banatullah, hawa malaika ni daughters wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anayefanya hivyo amelaaniwa. Markazi Iraq ni katika markazi za Kiislamu. Tunaona hata Ibilisi alishuka katika moja ya milima iliyokuwepo Iraq, wa unzilatil hayy, na nyoka naye katika waliotimuliwa peponi akiwemo Adam naye alishukia huko Iraq. Kwa hiyo Baghdadi ni katika miji ya ilmu kwa kifupi, nchi ya Iraq ni markazi na mambo mengi. Tuliona mkesha wa Pasaka katika nchi ya Iraq kwa tabi'i, katika tabiina mmoja, ukisoma katika Suwar min hayati tabiina tabiiyat unakuta habari hizi.
Akiitwa Abul Yazid Bastami. Alilala ule usiku bora kuelekea alfajir, alisikia kuna diwa munadi ukimwambia, ya Abul Yazid, inna lailatin idi nasara, ama leo ni mkesha wa Pasaka, ama leo Abul Yazidi ni sikukuu ya Manasara. Fakum, hebu simama, huenda Mwenyezi Mungu akaleta fathi baina wewe na wao. Akaamka akachukua udhu, wala hakutaka kujua nani alomnadia. Na ulama wanasema, tarikhia wanasema hivi, kwa ile jazba ya kuwatakia watu kheri, kama alivyosema Sheikh Piringu, la an yahdiyaka Allahu rajulan khairan min humri ni'am. Sayyidina Ali anaambiwa na Mtume, mtu mmoja akipata hidaya sababu ni wewe, ni bora kuliko ngamia mwekundu nyenundu. Waarabu walikuwa wakimthamini, na ni zaidi ya hivyo. Maana yake ni jambo moja muhimu linakutosha kwenda peponi kabisa, ili halina mjadala. Fadakhala fi diri nasara, moja kwa moja aliingia katika kanisa la Wakristo. Ile pupa na muhma, hata hakuvaa nguo za kisuna. Hizo nguo alizoamka nazo, ile pressure kwamba nitaka niwakute hasa. Basi yule fadha akamuona alivyoingia, akanyamaza sakatan tawila. Wakamwambia, ya abatana walimadha la tatakallam, mbona huleti neno? Ambia, wa kaifa utakallamu wa bainana rajulun muhammadiyun kad dakhala alaina, hamuoni muislamu yule kaingia hapa? Shingo ziligeuka kama feni, hana athari yoyote ya Waislamu. Wanamuuliza, kaifa araftahu annahu rajulun muhammadiyun, umemjuaje wewe? Asema, mimi najua anna rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujude, mimi nawajua hawa watu wa Muhammad hawa, utawaona usoni wana athari za sijida kama alivyokuwepo Sheikh Pilingu vile vile. Mimi nampenda sana kwa ajili ya Allah. Yule bwana kwa sababu anajua balaza Waislamu wanatangaza haki, anataka kuleta hoja, akamwambia ya rajulun muhammadiyun fakhruj min huna. Hiyo ni fau talabu hiyo, tunakuomba utoke hapa. Abul Yazidi akasema wallahi lan akhruja. Sheikh Shafii anajua lan mwenyewe mpaka kiyama. Lan akhruja hatta yahkuma Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin. Hapa sitoki mpaka Allah ahukumu, imma mimi imma nyie. Lakini system ya pande zingine za pili, hasa watu wakiwa makafiri, akatafuta njia ya kummaliza, akamwambia sanwajihi ilaika asila, sisi tutakupa hoja, tutakupa maswali, fa in ajabtaha, ukiweza kuyajibu umesalimika, wa illa, ukikosa moja, ukiteleza, takhruj baina aidina mahamulan qatila, takutoa hapa mlangoni umekatwa vinyama vipande vipande kwa sababu hukuitwa. Akawaambia ulizeni maswali haya, sina haja ya kuyaeleza, lakini wallahi aliulizwa maswali mengi sana mazito, na hawa bwana wanaenda nyenendo za tabiina. Sheikh Rajab Salum, baadhi ya sahaba walikuwa wakiwaona baadhi ya tabiina na tabiiyati, walikuwa wakiwaambia wewe mtume angekuona angekupenda sana.
Tayeb.
Hata wahadhiri wetu wa leo, mimi nasema mtume angewaona angewapenda sana.
Mashaallah.
Nilishawahi kumsikia Sheikh Shafi akisema hii kazi anafanya Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe anaongea maneno mpaka yeye mwenyewe hata ukimuuliza kayaongeaje, yani anatoka kwenye mtego wewe huwezi kukubali.
Sahihi.
Mfano, miongoni mwa maswali ya Bani Yazidi aliulizwa, ma hiya shajara, kuna jiti moja kubwa, hadhihi shajara, jiti hilo kubwa lina branch, lina aghsani, lina matawi 12 na kila tawi lina majani 30 na kila jani nasema na kila jani lina matunda matano, na haya matunda matano yankasimu ila qismain, yana makundi mawili, thalathatu fi dhill wa thani fi shamsi, matunda matatu yapo kivulini, mawili yapo juani. Ma hiya shajara, huu mti unaitwaje huu? Ukishindwa wafa. Asema imma hadhihi shajara hiya sana, huo mti si mwaka bwana. Ama hizo matawi 12 si ndo miezi ya mwaka, na kila tawi lenye majani 30 ndo siku za mwezi, na kila jani lenye matunda matano ndo hizi sala tano za kila siku, na matunda matatu waliokuwa kivulini, basi hii ni magharibi, isha na salatu subh.
Allah Allah.
Ama thani fi shamsi tamta dhuhur na alasri.
Mashaallah.
Aliulizwa maswali mengi mpaka ambe ayu shay'in tatanafasa wala ruha fi, kuna kitu kilipumua hakina roho, nini hicho? Yeye alikuwa akitembea na Qur'an tu, wasubhi idha tanaffas, asubuhi itakapotoa pumzi yake khalas. Ma huwa qabru alladhi sara li sahibi, kuna kaburi limetembea na mtu wake, ni kaburi gani? Basi akawa anajibu anajibu anajibu. Hoja nyingine hii, ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, na nafikiri hili halitokosa katika mjadala wenu. Akaambia ni vitu gani ambavyo Mwenyezi Mungu aviumba havina baba wala mama, na kama vina mama havina baba, kama vina baba mama havina. Akasema Sayyidina Adam naqat Saleh wa qabshu Ismail. Huyu ni Adam, hana baba wala mama, akatokea paradise. Ngamia wa Nabii Allah Saleh hana baba wala mama, akatokea kwa jabali. Na kondoo alokuja kumkomboa Nabii Allah Ismail hana baba wala, huyu naye jinani katokea. Ama vyenye mzazi mmoja, Hawa ana babake Adam hana mama. Isa ana mama yake Mariamu hana baba. Hadha huwa. Mwisho yule bwana asema, afadhali umenijibu maswali yote, nimeridhika. Yalikuwa zaidi ya 15. Akamwambia mimi nina swali moja tu. Ambia Salma turid. Asema mimi nitakwambia ma huwa miftahul janna, niambie ufunguo wa pepo ni upi? Yule bwana akawa anajipiga piga, ambia hara na watu, ambia unatutia aibu sana wewe, umemuuliza yote unashindwa kujibu ili moja tu. Ambia hata sijajibu, mimi nakuogopeni nyie, nikijibu sasa hivi wote mtasilimu sasa hivi. Ambia wewe mueleze, wa nahnu waraak, sisi tupo na wewe nyuma. Asema imma miftahul janna huwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alfajiri imetokea pakaadhiniwa pakakimiwa, Abu Yazidi akawa imamu mpaka leo ndani ya Iraki ule umekuwa msikiti. Hujjatu qat'iyya. Mnataka nini Waislamu?
Subhanallah.
Tuongee kidogo, tutekeleze sana. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja hapa, kuna michango na kila mmoja kwa njia yake, insha Allah tutamwezesha. Mpaka leo ni tarehe 10 mwezi wa 3, ina ni sawa bin sawia. Leo ni siku gani? Leo ni siku ya Alhamisi, tayari ishaisha, ni usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo hili jambo linahitajika kuanzia leo na kesho Jumapili. Hili jambo billahi alaikum linatakiwa kufanyiwa kazi kwa haraka haraka. Hapa kuna matangazo, yani hili jambo lazima litangazwe, lakini kuna jambo la pili, kuna vikalio lazima watu wakae, lakini watu wakija lazima wapate chakula. Gharama yote hapa kwa haraka haraka, nami nimeridhika, ni milioni 6. Hii milioni 6 si kitu katika njia ya Allah. Wallahi nafahamu tumewajengea mahawara, tumefanya mambo mengi. Mwenyezi Mungu anasema waumini wa idha anfaqu lam yusrifu, wanapotoa hawafanyi fujo. Kwani kutoa kuna israfu? Naam. Ulama wanasema hata utoe mali yako yote haujafanya israfu katika njia ya kheri, lakini kama umetoa japo shilingi 100 tu, umehonga, umenunua ulevi, umechangia jambo la batil, anta musrif, wewe umefanya fujo. Sasa Mtume anasema ubinadamu ni kukosa, wa atbi'i sayyi'a alhasana, lile ovu ulilofanya lifuatishie kwa jema. Pale ulipoteleza, kama utatoa shilingi 100, wewe waiona ndogo, twaitaka hiyo 100 ya Kikenya, halafu watu wakaslimu, fikiri utakuwa umechangia kiasi gani katika hii dini, na wewe ni mujahid. Na peponi katika majukwaa manne, ala rasihim, jukwaa la mwanzo ni la anbiya wal mursalin, jukwaa la pili almujahiduna fi sabilillah. Na jihadi ulama wameigawa katika milango 10. Si kwamba upanga peke yake ndio jihadi, hata hii kuisukuma dini ya Mwenyezi Mungu utakuta ni sehemu ya jihadi. Kwa hiyo kama utaka kufuliwa miongoni mwa watu mujahidin, mimi wa mwanzo insha Allah, kama ndugu yenu, shekhe lenu, mpenzi wenu Othman Michael, insha Allah nitatabaruku, nitachangia. Lakini Allah asema tusaidiane, pesa hii ni kubwa pia na ni nyingi na tuna dhurufu nyingi. Kwa hiyo insha Allah kheri, naomba kama kawaida yangu, naomba mchangie pale mlipofika, na mimi nitachangia insha Allah. Wale watu wote ambao wananiambia likitokea jambo, basi jambo ndio hili. Nimeandikiwa hapa hii karatasi, nitakutajieni insha Allah. Wenye macho makali, kameramani, piga hii picha na ili tangazo ulifanyie juhudi liitoke sasa hivi insha Allahu khair. Namba hizo ndo muhimu zaidi. Kuna pita namba za Sheikh Othman Michael Online TV Au mwingine akafuatishia tukio hili na video zilizopita. Nisisitize tena kwa mara nyingine kwa mdomo wangu, utanisaidia sana kama utatumia kupitia hizi namba, utanirahisishia kwa sababu mimi pia I am businessman, ni mfanya biashara. Kwa hiyo nafanya miamala mingi na what antazitaja, nafanya miamala mingi sana, so mara nyingine nikauchelewesha muamala nikajua ni wa kwangu, kumbe ni wa kina Sheikh Rajab. Kwa hiyo safari hii naombeni insha Allahu khairi, mtumie namba hii ya M-Pesa. Hii namba ya M-Pesa, M-Pesa imetembea sana, hasa USA inatumika sana, Canada insha Allah tunahitaji Canadian na tunahitaji USA, USD za USA insha Allah, mzitume kwa haraka. Hii pesa hii manake ni sawa bin sawia milioni 1 ya kwetu kama dala 500, $500 insha Allahu khairi. Kwa hiyo ukitumia M-Pesa utatumia 0747, usisahau kuanza +255, hii ni kodi ya Tanzania, +255 747 92 73 78. Jina
Wakta Tanzania.
litatokea Wakta Tanzania. Sawa eh? Then application kwa wewe ambaye upo Kenya ya kupitia Safaricom, kama laini yako sio ya zamani, basi kuna application tutakupa insha Allahu khairi. Wewe utapiga tu nitumeje, we mtu wa Kenya utaelekezwa, lakini ukiingia katika app utaona imewekwa inshallah namna ya kusendi pesa nje ya nchi. Sambamba na hilo pia tunayo line ya Tigo All Limit kule UK imeenea kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo limit ni +255 65 halafu 8 92 73 78. Hii ni Tigo Pesa, halikadhalika jina lake litatokea Wakta Tanzania. Kuna watu wengine hizi application hawaja download katika simu zao, wanatumia Ria au wanatumia MoneyGram au Western Union. Inshallah khairi, nikuombe ndugu yangu mpenzi, kitambulisho kiko mbele yetu hiki, utaandika majina haya kuchangia sadaka yako, alafu utaipiga foto vizuri, alafu utatuma le jina lionekane, lakini sio jina huku, usitutumie reference number peke yake au MTCN peke yake huku mpaka twende branch kubwa. Lakini hizi branch ndogo wanataka sender ni nani, receive ni nani. Kwa hiyo yote haya tunakuomba kwa upana, utaipiga picha vizuri ile ionekane insha Allahu khairi. Na pia ukitupigia picha pia imetoka nchi gani inasaidia, kwa sababu kuna vielelezo vingi sana. Kwa sababu tukienda branch kubwa pia kama ni siku moja Western, basi tunatoa mara moja, kwa sababu tunaonesha reference number peke yake. Kwa hiyo nakuomba utanipigia picha pepa yote kamili pa jina ambalo litatumia kwa njia hii ya bank litakuwa ni Rajabu Salim, mbele inaishia M, Salim Juma, Rajabu Salim Juma. Ukiweka Salimu ukaongeza U, hiyo pesa tumeikosa. Zingatia sana spelling ili iwe sawa bin sawia na ID ambayo imesajiliwa ndani yake. Inshallah nikushukuru sana Mwenyezi Mungu. Nachukua fursa hii kumwombea kila yule ambaye ana mazito kwa kutasadaka, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Yule ambaye ndoa yake inayumba kwa michango ya dini kama hii, Mwenyezi Mungu ampe utulivu na ubaridi katika ndoa yake. Lakini yule ambaye hana kazi na yule ambaye anatafuta uraia nje za nchi za watu ili apate kuajiriwa, basi Mwenyezi Mungu amkhafifishie kwa jambo, kwa kubeba jambo kubwa la juhudi ya dini hii. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na yule ambaye ana mali, Allah ampe ulinzi. Na yule ambaye ana maradhi mabaya, maradhi ya saratani, maradhi ya kensa, Mwenyezi Mungu amjalie sadaka yake, amponyeshe maradhi mazito kama haya. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.